Nasikitika sana kwamba wakuu, wala si walaumu askari wadogo dogo, wakuu wa polisi ndio wanakuisaidia CCM.
Salamu zako unalitafuta kubwa wakati dogo linakushinda.
Jamani, CCM yabebeka, yabebeka. Mtakwenda na mzoga wenu sawa sawa.
Wapi?
Mtakwenda na mzoga wenu sawa sawa. Hawa washaamua, hawa washaamua, hawa hamjaamua, hamjaamua. Kwa hivyo niwaombe tu, hasa hasa mkuu wa jeshi la polisi, rafiki yangu Sirro, tunaambiwa polisi na vyombo vya ulinzi hawastahiki kuingia kwenye siasa, lakini leo wanatumika kisiasa. Juzi baada ya kuona tsunami Unguja, maana kwa nini tsunami Unguja? Sasa wakasema Pemba lazima kusabotaji, wakati wa polisi kufanya kazi hiyo ambayo kuikomboa nchi yetu kwa ajili yenu vijana. Muishi maisha mazuri vijana. Leo unaambiwa sisi utapewa ajira, utapewa ajira. Hizo ajira anazo sheni? Ana ajira sheni? Kwa hivyo nalisema waheshimiwa, leo si siku ya kampeni, nalisema tunakuwashukuru, lakini na ujumbe mmoja jamani. Unajua malengo yetu nini sisi? Kuipata nchi yetu, eh? Au sio? Sasa kwa nini mnatoka kwenye mstari? Watu wachache kwa uroho wa madaraka wanataka ubunge, wanataka uwakilishi. Nasema jamani, wapuuzeni hao, sawa sawa, wasiwachanganye hao, sawa sawa. Kubwa nalotaka katika nchi hii ni uhuru wa nchi yetu. Tumekuwa na wabunge na wawakilishi tangu 95. Wameleta mabadiliko hapa? Wameleta mabadiliko hapa? Kama hamna serikali mnajidanganya. Kwa hivyo wasitokee watu wenye tamaa zao wakajaribu kuwachanganyeni wananchi. Sawa sawa, twende kwenye tulokusudia, kuikomboa nchi yetu. Mmeshapiga kura ya maoni, chama kitaheshimu maoni yenu, na nilitoa onyo, mtu yoyote ambaye atakula rushwa tutamkata. Sawa sawa, yoyote ambaye anatuanishi sasa wasipite mitaani huko akawachanganyeni, wasipite akachanganyeni. Si hatukufanya kwa siri, nilipita kila jimbo kuambia, au uongo? Wakajifanya mahodari wengine na pesa, wakatumia pesa. Msimamo mwenyekiti wa chama hiki, mtu wa rushwa tunamkata. Sawa sawa. Sasa nyinyi msije mkasema huyu mtu wetu, mtu wetu. Wewe wataka waziri mna rushwa wewe? Wataka waziri mna, wataka mkuu wa mkoa mna rushwa wewe? Tukiwarudisha wale watu wa rushwa ni watakuwa katika watu wa rushwa katika chama chetu, katika nchi yetu. Na kiongozi wetu wa chama, mwenyekiti wa chama, tunachukia rushwa. Sawa sawa. Kwa hivyo naombeni turudi kwenye mstari. Sisi kubwa nalotaka tuipate nchi yetu. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Asante.